Shekhe, wakati tukiwa tunamalizia kipindi chetu ambacho leo tulikuwa tukimzungumzia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku chache hapa nyuma ilitembea clip, naomba tumalizie kwa hili.
Sallallahu alaihi wasallam.
Moja katika wachungaji ambao walikuwa wakizungumzia kuhusiana na watu ambao walioa mabinti wenye miaka 6. Sijui kama hii clip uliiona.
Niliwahi kutumiwa lakini sikuizingatia sana.
No.
Sikuizingatia sana. Niliwahi kutumiwa.
Basi kama ukuzingatia shekhe, twende tukaitazama hii clip, kisha tutakaporejea hapa taomba kidogo na utie neno lako.
Kuna vitabu vya dini vingine vinaeleza kabisa viongozi wa dini walioa wake wakiwa na miaka 6. They don't talk about that. Bora Yesu hata kuoa. Wengine walioa miaka 6. Ndio unaona vitoto vidogo, yani uhuni wa mama ndio uhuni wa mtoto ndio uhuni wa mjukuu. Yani life is chaotic. Tukiomba kwamba Mungu atupe gesi. Yani, it's weird. It's weird kwa sababu sio style yako. Ila mama Piti mume wake kuombea gesi. It's weird.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaposikia kwamba aliwahi kuoa Bibi Aisha akiwa bado mdogo, miaka 6 au miaka 9. Hawa watu ambao leo wanajadili hili jambo na kutaka kuonyesha ya kuwa Uislamu sio dini ya haki na sio dini sahihi, akili yao finyu inawapelekea kuchukua miaka 9 ya huko nyuma na kukompea miaka 6 au 9 ya sasa. Akili tu na uvivu wa kufikiri. Watu wa zamani Mungu aliwapa umri mkubwa sana kuliko sisi, kiasi ambacho watu wa zamani mtu akifariki akiwa ana umri wa miaka 150 watu wanasikitika, amekufa bado kijana. Kwani hujawahi kusikia kwamba baba yetu Adam alayhi salam alifariki akiwa ana umri zaidi ya miaka 1000? Nabii Nuhu alifariki akiwa ana umri zaidi ya miaka 1000, kwa sababu kipindi cha utume wake tu alifundisha na kulingania viumbe wa Mungu kwa muda wa miaka 950. Na ukisikia kuna mtu alioa binti mwenye umri wa miaka 6 au 7 au 9 zama hizo, usikompee na miaka 6, 7, 9 ya zama hizi. Mfano mmoja mdogo sana ulio hai, wenye umri kama mimi, tulipoanza darasa la kwanza, tulianza darasa la kwanza tukiwa tuna umri wa miaka 11 au 12. Mwanangu wa kiume kamaliza shule akiwa na umri wa miaka 12. Nikimwambia mwanangu umri huu unamaliza la saba, mimi ndio nilikuwa naanza la kwanza, watoto wa sasa hawakubali kabisa. Na mfano wake ndio mfano huu wa kusikia kwamba kuna nabii anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa binti mwenye umri wa miaka 6. Wavivu wa kufikiri, wenye akili finyu, wanasema mtoto mdogo kabaka, mahesabu tu yanawapiga chenga. Binti mwenye umri wa miaka 6, miaka 7, miaka 9 zama hizo ni binti mkubwa, mwanamwari, viungo vyote vimekamilika, amekwisha vunja ungo, yuko tayari kuolewa. Nataka nimwambie huyu bwana huyu ambaye umeniwashia klipu yake, huyu mzee wa magesigesi huyu, tugeuze shilingi upande wa pili. Mimi nina Biblia ya Kiarabu nyumbani kwangu, nasoma soma wakati mwingine kutaka kujua wenzetu nao wakoje. Niliwahi kusoma katika Biblia yako kisa cha Rebeka, aliolewa na nabii anaitwa Isihaka au wanamuita Isaac. Alikuwa na umri gani? Hebu nikumbushe.
Umri wa miaka 3, na hiyo inatoka katika kitabu cha Mwanzo 25:20.
Biblia hiyo inasemaje?
Inasema Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtwaa Rebeka binti Bethueli Mshami wa Padan Aramu, ndugu wa Labani Mshamu, kuwa mke wake.
Ndio. Ndio. Nakumbuka kuna kipengele kinasema kwamba wakati Rebeka anazaliwa Isaac alikuwa ana miaka 37.
Hii ipo katika ufafanuzi wa hii Biblia kwenye maelezo, ukisoma kwenye kwa Seder Olam Rabbah pamoja na kitabu cha Rashi ndio inafafanua kuwa Isaka alipofungiwa katika dhabahu akiwa na miaka 37 kama tulivyoona katika Mwanzo 25:20, yani Isaka akiwa na umri wa miaka 37, Rebeka ndo akazaliwa. Kwa hiyo Isaka
Isiaka akiwa ana umri wa miaka 37, Bi Rebeka ndo akafanya nini?
akazaliwa.
Akazaliwa. Isiaka alipofika miaka 40 akafanyaje?
Akamuoa Rebeka.
Rebeka. Sasa Isiaka maana yake kamuoa Rebeka akiwa Rebeka ana umri gani?
Ana umri wa miaka 3.
3. Wewe unashangaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuoa Bibi Aisha akiwa na miaka 6. Sasa nakuuliza, miaka 3 na miaka 6, yupi mdogo sana?
Wa miaka 3.
Wa 3 bado ananyonya wengine. Mzee wa magesegesi unasema uhuni kwa mtoto, kwa bibi, kwa Kumbe uhuni umejaa kwenye kitabu chako, magesi gesi. Sasa hapo unatakiwa utuambie, Isaac naye alikuwa muhuni? Kitabu chako ni kitabu cha kihuni, kinafundisha uhuni. Na ikiwa katika Uislamu kuna uhuni uhuni kama unavyodai wewe, kwenye kitabu chako uhuni uhuni umejaa zaidi. Waambie watu wako, Isaac alipomoa Rebeka, Rebeka alikuwa na umri gani? Miaka 3. Wafundishe hayo, msirukeruke mistari, msitafute uchokozi na Waislamu. Wewe endelea kuhubiri mambo yako, wafunge kamba watu wako. Mimi nakuuliza, muujiza huu wa kujaza gesi umemtokea mke wako tu? Why mke wako tu? Mbona sio waumini wako? Ikiwa ulikosa pesa ya gesi, pesa ya chakula ulipata wapi? Mboga ulipata wapi? Mafuta kupikia ulipata wapi? Nyanya na viungo ulipata wapi? Mbona muujiza wa gesi haujaendelea tena? Si tuna gesi ya kumwaga kusini huko na maeneo mbalimbali. Serikali inapata tabu, gharama za kuchimba gesi ni kubwa sana. Kumbe wewe unakamata ndo mdomoni, mambo bie kabisa. Kuna haja gani sasa wewe ukajaza gesi mtungi mmoja? Tuambie basi Jumapili tukuletee gesi zote za Dar es Salaam tujazie tena kwa kukulipa kama hujakuwa multi-billionaire wewe. Nasema Uislamu ni bahari kubwa. Uislamu ni lidude likubwa, huliliwezi. Endelea na mambo yako, achana na Uislamu.